Mathayo. Tunatangaza kutoka Mathayo sura ya 13 aya ya kwanza hadi 23. Siku ile Yesu alitoka nyumbani akaketi kando ya bahari, wakamkusanyikia mkutano mkuu, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wa angani wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka kwenye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipowaka ziliungua, kwa kuwa hazikuwa na mizizi, zikanyauka. Nyingine zikaanguka kwenye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, zikazaa, moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi karibuni katika tafakari yetu ya Dominika hii ya 15 ya mwaka A wa Kanisa. Leo tunafundishwa juu ya neno la Mungu, neno ambalo linapandwa ndani mwetu kama mbegu. Mioyo yetu ndio udongo ambao unabeba neno hili la Mwenyezi Mungu. Katika somo la kwanza tunaona Nabii Isaya anapolifananisha neno la Mungu na mvua ambayo inainyeshea ardhi. Nabii Isaya ni kati ya wale manabii wakubwa katika Agano la Kale. Nabii Isaya alifanya unabii wake miaka 700 kabla ya Yesu Kristo. Lakini miaka hiyo 700 kabla ya Kristo, Nabii Isaya alitabiri ujio wa Masia. Nabii Isaya mafundisho yake yalijikita katika utakatifu wa Mungu na yale maadili yanayompasa mtu kuishi ili aweze kumpendeza Mwenyezi Mungu. Nabii Isaya alifanya unabii wake kipindi cha wafalme Ahazi na Hezekia, na ni nabii ambaye alikuwa anawashauri sana hawa viongozi, yani Hezekia na Ahazi. Nabii Isaya kitabu chake alikigawanya katika sehemu kuu tatu, yani aya sura ya kwanza mpaka ya 39, sura ya 40 hadi ya 55 na sura ya 56 hadi sura ya 66. Sura ya 40 mpaka ya 55 ambayo ni sehemu ya pili imepewa jina la kitabu cha Matulizo. Kwa nini kimeitwa kitabu cha Matulizo? Ni kwa sababu wana wa Israeli Walikuwa uhamishoni Babeli. Wanapewa matumaini na Mwenyezi Mungu kupitia nabii wake Isaya, anawapa matulizo. Na matumaini haya wanayopewa wana wa Israeli wanayafananisha na yale matumaini walioyapata walipovushwa katika bahari ya Shamu. Hivyo basi wanazidi kupewa matumaini kwamba neno la Mwenyezi Mungu litanyesha kama mvua na kuimwagilia ardhi ambayo itachipua mimea, ambapo sasa sura ya 55 ndiyo somo letu la leo la kwanza, aya ya kwanza hadi ya 11. Sura ile ina mpaka aya ya 13, lakini Mama Kanisa amechagua aya ya kwanza hadi ya 11 ili aweze kutufundisha. Tunaona Nabii Isaya anavyoonyesha umuhimu wa neno la Mungu, anavyoonyesha neno la Mungu linavyoweza kuja kukaa ndani mwetu na kutupa matumaini. Neno la Mungu linainyeshea ardhi ili iweze kuchipua mimea, lakini ardhi ni lazima iandaliwe. Kama udongo huu hatujauandaa, hata kama mvua ikinyesha, naamini mimea ile itasongwa songwa na miiba, itasongwa songwa na magugu, ambayo magugu hayo au miiba hiyo ni shughuli zetu za kila siku. Ndio maana katika somo la Injili Yesu Kristo anawapa mfano makutano juu ya mpanzi, juu ya mbegu na juu ya udongo. Leo hii na sisi tuna nafasi kubwa ya kutafakari kwamba kama mitume walivyomuuliza Yesu awafafanulie mfano ule, na sisi tuna wajibu wa kutafakari kwamba je, huyu mpanzi ni nani? Na hii mbegu ni nini? Na huu udongo ni kitu gani? Ndugu zangu wa Kristo wapendwa, mpanzi ni Mwenyezi Mungu na mbegu ni neno lake na udongo ni mioyo yetu sisi wanadamu. Basi kumbe mbegu ile ambayo ni neno la Mwenyezi Mungu iliyotupwa katika njia na ndege wakaichukua, njia zile ni mioyo yetu. Mbegu hii imefananishwa na watu wale ambao wamelipokea neno la Mwenyezi Mungu, lakini hawakutia bidii, na shetani akaja akawanyakua, akawachukua katika njia zake. Lakini tunasikia pia katika Injili kwamba mbegu nyingine zilidondoka katika miamba zikaota, lakini kwa kukosa kina zikanyauka, hazikuweza kuendelea. Napo hii imefananishwa na watu wale ambao wamelipokea neno la Mwenyezi Mungu, lakini hawakutia juhudi, hawakulipalilia na hawakupenda liendelee kustawi mioyoni mwao. Lakini pia Yesu aliendelea akatolea mfano wa mbegu ile ambayo ilitupwa katika miiba, na mbegu ile ilimea, lakini ikiwa inasongwa songwa, mwisho wa siku haikuweza kuzaa matunda. Basi tunaifananisha na wale ambao wamelipokea neno la Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu ya shughuli za ulimwengu, kwa sababu ya mahangaiko ya kidunia, hawakuweza kupalilia neno la Mwenyezi Mungu. Lakini mbegu za mwisho ni zile ambazo zilitupwa katika udongo mzuri, Udongo wenye rutuba, ambapo zilimea na zikazaa matunda tele. Imefananishwa na wale watu ambao walilipokea neno la Mwenyezi Mungu, wakalitafakari, wakaliishi na likazaa matunda ndani mwao. Ndugu zangu wa Kristo wapendwa, mioyo yetu ambayo ni udongo, Mwenyezi Mungu anapoiweka mbegu yake, yaani neno lake, ni lazima iandaliwe. Na je, tunaiandaa vipi hii mioyo ili iwe udongo wenye rutuba, udongo ambao hauna miiba inayosonga songa? Ni kwa kuruhusu Yesu Kristo atawale mioyo yetu. Tusiziweke shughuli zetu za kidunia katika kipaumbele chake na tukasahau kwamba neno la Mungu linapaswa kukaa mioyoni mwetu. Leo hii tukitafakari sana, tunaweza tukagundua kwamba ni wachache sana wanaosoma neno la Mungu. Hatuwezi kuchukua hata dakika 5 za kusoma neno la Mungu, lakini tunaweza tukatumia muda mrefu kweli kuipitia mitandao ya kijamii, kupitia simu zetu na kutazama mambo ambayo hayahusiani na Mwenyezi Mungu. Lakini kutenga hata muda wa dakika 5 kulisoma neno la Mwenyezi Mungu inakuwa ni ngumu sana. Tutambue hiyo ndio miiba inayotusonga sisi, ndio miiba ambayo inalisonga neno la Mwenyezi Mungu, inasonga mbegu ambayo imepandikizwa ndani mwetu. Hivyo basi ni lazima tukubali kwamba Mwenyezi Mungu na neno lake ndiyo taa katika maisha yetu. Ndio maana Mzaburi katika sura yake ya 119 aya ya 105 alisema, neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa kuniongoza. Kumbe pasipo neno la Mungu hatuwezi kufanya kitu. Neno la Mungu linakuja kutimiza mapenzi yake. Tusipokubali neno la Mungu litawale maisha yetu, daima hatuwezi kuiona njia, kwa sababu neno la Mungu ndio mwanga wa njia zetu. Mtume Paulo alipokuwa anaandika barua yake kwa Timotheo, Timotheo wa pili sura ya 3 aya ya 16, aliongelea juu ya neno la Mungu kwamba neno la Mungu linafaa kuonyea, linafaa kufundishia na linafaa kutolea maelekezo. Tunaona kwamba kumbe maisha yetu ya kila siku lazima yatawaliwe na neno la Mungu, na tusipofanya hivyo tutakuwa daima tunajidanganya wenyewe. Hivyo ndugu zangu, leo tunapozidi kutafakari neno la Mungu, basi tuiandae mioyo yetu kulipokea neno la Mungu. Tuiandae mioyo yetu isisongwe songwe na miiba, isisongwe songwe na shughuli za ulimwengu. Tusithamini kazi zetu sana mpaka tukasahau kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo anatupa uwezo wa kufanya hayo yote. Tusitazame biashara zetu sana tukashindwa kutambua kwamba neno la Mungu ndio linatuongoza katika hayo yote. Hivyo basi daima tutumie muda mwingi kulitafakari neno la Mungu ili tuweze kuiandaa mioyo yetu, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndipo tunajiaminisha kwamba sisi ni wana wa Mungu, na kweli ndivyo tulivyo. Lazima tukubali hilo. Kuandaa mioyo ni kazi ngumu sana, ambayo tunaweza tukasema ni kazi ya mateso. Ndio maana Mtume Paulo kwenye somo la pili amesema kwamba anayahesabu mateso yote kuwa si kitu kwa sababu ya utukufu ule ambao anautegemea. Hivyo kumbe, katika kumtumainia Mwenyezi Mungu, katika kulitumainia neno lake, tutaweza kupitia mateso mengi, lakini tusihesabu mateso hayo kuwa ni kitu, kwa sababu tuna utukufu ulioandaliwa kwa ajili yetu, na utukufu huo ni uzima wa milele. Hivyo basi, duniani hapa tunaweza tukapitia mateso mengi. Kuna wengine watakusema vibaya kwa sababu unalipenda neno la Mwenyezi Mungu. Kuna wengine watakusema vibaya kwa sababu unapenda kuishi mashauri ya Injili. Hayo usiyahesabu kuwa ni kitu, ila wewe utazame ule utukufu ambao umewekewa na Kristo. Wapo watu watakuona kwamba unapoteza muda kwa sababu ya kulisoma neno la Mungu. Wengine watakwambia kabisa kwamba unajipendekeza kwa sababu ya kulipenda neno la Mungu. Lakini tunaambiwa tusiyahesabu hayo kuwa ni kitu, kwa sababu ya utukufu ule ambao tumewekewa na Kristo. Hivyo basi, ndugu zangu, daima tutazamie na tuenende katika kuitengeneza mioyo yetu, kwa kuwa ni katika mioyo hiyo ndipo chemchemi zote za neema zinatoka huko. Tusikubali matendo ya kimwili yakatuongoza. Tusikubali changamoto za maisha zikatuongoza pabaya, bali daima tumtegemee Mwenyezi Mungu. Daima tulitegemee neno lake ambalo linanyesha kama mvua katika mioyo yetu na kustawisha mbegu ile ambayo Mwenyezi Mungu ameipanda kwetu. Mbegu hiyo imepandwa kwa njia ya ubatizo. Kwa kubatizwa kwetu, Mwenyezi Mungu amekaa ndani yetu. Mwenyezi Mungu ameweka chapa ndani ya mioyo yetu. Hivyo basi, daima tuishi na tukubali kwamba Ukristo wetu ni neema. Hivyo basi, tusiichezee neema ambayo Mwenyezi Mungu ameamua kutupatia kwa upendeleo mkubwa, hata pasipo mastahili yetu. Hivyo basi, tuitunze neema ya Ukristo wetu kwa kulipenda neno la Mwenyezi Mungu. Mwisho kabisa, tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutenda kazi ndani mwetu, na shetani asitusonge katika kuliishi neno la Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.